Tuko katika bandari ya Mwanza South mkoani Mwanza, ambapo basi boti ya matibabu ama ambulance boti ambayo ilionekana ikipita katika viunga mbalimbali kuanzia Mtwara, Songea, Njombe, Iringa, Morogoro, Dodoma, leo iko katika mkoa wa Mwanza. Na basi leo hii basi boti hii iko kwa ajili ya sea trial ama majaribio kwa ajili ya kuona utekelezaji wake wa kuweza kufanya kazi katika ziwa Victoria. Wataalamu mbalimbali baada ya meli hii kufika waliweza kufika ndani ya boti hiyo wakiwemo madaktari na kuweza kuangalia vifaa vilivyomo na kuhakiki kwamba vifaa hivyo vinaweza kuendelea kufanya kazi kwa ajili ya watu wa mkoa wa Mwanza na viunga vyake.
Tumepokea ambulance boti ambayo itakuwa ikihudumia Ziwa Victoria na visiwa vyote. Kwa hivyo itakuwa ikihusika na kuhudumia wagonjwa wote waliopata dharura ndani ya maji, wagonjwa wote wanaohitaji rufaa kutoka visiwani, hospitali za visiwani kote huko kuja hospitali ya Sekou Toure au Bugando kwa matibabu zaidi. Kwa hivyo leo tuko hapa kukagua vifaa ikiwepo medical equipment. Tuna vifaa vya kumbebea mgonjwa wakati wa dharura ili asipate madhara zaidi. Tuna vitanda ambavyo tumetenganisha upande wa wanawake, wanaume, watoto. Tuna vifaa vya upasuaji mdogo, tuna vifaa ambavyo viko tayari kama wakati wa dharura mwanamke akitaka kujifungua au akiwa kwenye kujifungua. Tuna mashine za oksijeni kama ikitokea kuna shida ya upumuaji wakati wa dharura au wakati wa kumsafirisha mgonjwa. Kuna vifaa vya resuscitation, defibrillator tunazo. Kwa vifaa vingi vya emergency vipo na vimekamilika.
Lakini pia wataalamu kutoka TASAC ama shirika la wakala wa meli Tanzania waliweza kufika na kuweza kufanya kaguzi zao mbalimbali kuhusiana na boti hiyo na kujiridhisha kwamba boti hii sasa inaweza ikaanza kufanya kazi katika ziwa Victoria. Karibu ungane nami na kuweza kuwasikiliza wataalamu hao wakiongelea hasa kuhusiana na boti hii. Karibu.
Tumekuja Mwanza kwa ajili ya kusimamia na kushiriki zoezi la kushusha chombo hiki cha ambulance, yani chombo cha kutoa huduma za hospitali ziwani. Nimeambatana na wataalamu wenzangu kutoka katika shirika la Wakala wa Meli Tanzania, wahandisi, ambaye tuna mhandisi msanifu wa ujenzi wa vyombo vya majini, lakini pia tuna mhandisi wa mitambo ya meli. Tumeambatana kwa dhumuni kuu la kuja kuhakikisha tunasimamia zoezi la kukishusha chombo hichi kutoka kwenye gari lililokuwa limekibeba na kukishusha kwenye maji kwa usalama, lakini pia tulikuwa tunahitaji kuhakiki na kukifanyia majaribio chombo hicho kitakapokuwa kimeshushwa kwenye maji. Zoezi la kukishusha lilikwenda sawa sawa, lilikwenda salama, limeshushwa safi kabisa. Baada ya hapo nakifanyia majaribio chombo hichi kuangalia usalama wa chombo chenyewe, kukifanyia testi mwendo, kuangalia mgeuko, yani maneuverability ya chombo hiki, na kuangalia mambo yote yanayohusu shughuli nzima za uokozi, kwa sababu chombo hichi kitakuwa pamoja na kuwa ni hospitali ya kutoa huduma majini, lakini pia kitakuwa kinasaidia na kazi za uokozi kunapotokea dharura majini. Chombo hichi ni chombo cha kisasa kama mnavyoona, lakini pia kina spidi kubwa. Kwa hiyo tunapopata taarifa ya dharura, chombo hichi kitakuwa kinaweza kuwafikia waathirika kwa muda mfupi, lakini kina uwezo wa kuzunguka na kufikia maeneo mengi kwa muda mfupi ya Ziwa Victoria. Kwa sababu kama sasa hivi tumefanya majaribio ya kuangalia utendaji kazi wa mitambo, yani engines, na tumeweza kwenda mpaka kisiwa cha Ukerewe ambacho ni umbali wa sio chini ya maili 24 kutoka bandari ya Mwanza Kaskazini, na Tumetumia muda mfupi tu wa saa 1 na dakika 20 kuweza kwenda. Utaangalia huo umbali kwa muda mfupi tu tumeweza kufika, lakini pia tumerudi kwa muda huo huo na tumekwenda salama na tumerudi salama. Na chombo hichi kwa jinsi kilivyotengenezwa kina uwezo wa kuhimili hali ya hewa ya Ziwa Victoria. Kwa kutokana na ubora uliojengwa ni chombo himilivu, yani kina stability nzuri sana. Pamoja na hayo, chombo hichi ndani kina vitanda vinne vya kuweza kutoa huduma ya wagonjwa waliolazwa, wagonjwa wanne kwa mara moja. Wagonjwa wa kiume, wagonjwa wa kike, lakini pia na watoto. Kutakuwa na daktari watakaokuwa wanatoa huduma pamoja na wasaidizi wake. Lakini kama kawaida kutakuwa na nahodha, mhandisi pamoja na vijana wasaidizi wao kuweza kutoa huduma zote za uokozi, lakini huduma za kuweza kuwafuata wagonjwa, kwa sababu hii ni ambulance boat, yani ni ambulance ya majini. Kwa hiyo huduma za majini zitawafikia waathirika popote watakapokuwa. Boti hii itakuwa inaweza kuwafikia kwa haraka, iwe dharura za visiwani, boti hii itakuwa inaweza kufika kwa haraka kwenda kutoa huduma. Lakini pia kama mtu atakuwa amepewa huduma ya kwanza ndani ya boti hii na haijatoshea, basi atakimbizwa kuweza kufikishwa katika hospitali zetu zilizoko nchi kavu. Ziwa Victoria lina visiwa vingi na huduma za kuvifikia visiwa katika hali ya kawaida ni ngumu. Ni lazima kutumia taratibu ya kupita ndani ya maji, na ndani ya maji ni boti ndio inaweza kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo kwa boti hii kwa kweli hapa serikali imeona na imefanya jambo kubwa sana. Tunaishukuru sana kupitia kwa shirika letu la TASAC, lakini wizara yetu ya uchukuzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuletea mradi wa kikanda wa usafiri na mawasiliano katika Ziwa Victoria, ambao mradi huu ni zao la kutengeneza kituo cha uokozi ambacho kitakuwa cha kikanda ambacho kinajengwa hapo Mwanza, lakini pia boti hii iko chini ya mradi huo pamoja na boti zingine mbili zitakazofika hivi karibuni za uokozi. Hizo zote ni juhudi za serikali ya awamu ya sita. Naishukuru sana kwa kuliona jambo hili kwa sababu linawagusa moja kwa moja wananchi, kwa sababu linahusiana na mambo ya uokozi pamoja na kutoa huduma katika Ziwa Victoria, huduma za kiafya. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali. Asante.
Asante Rais Samia, kazi iendelee. TASAC, shirika la uwakala wa meli Tanzania.